Hapa nipo katika eneo la Uzunguni Kibo Palace kwenye kata ya Themi mkoani Arusha, ambapo imetokea ajali majira ya asubuhi ikihusisha gari mbili za kubebea abiria, gari aina ya Coaster pamoja na Hiace kugongana uso kwa uso katika eneo hili. Kwa mujibu wa mashuhuda pamoja na abiria waliokuwa katika gari hiyo aina ya Hiace, wanasema kwamba chanzo cha ajali hiyo ni dereva aliyekuwa akiendesha Hiace kutaka kulipita gari ambalo lilikuwa mbele yake akiwa kwenye mwendo kasi, ndipo ambapo ilipelekea kugongana uso kwa uso na gari hiyo aina ya Coaster. Majeruhi ambao wameumia katika ajali hiyo wamepelekwa katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu, ambapo tulipozungumza nao wanadai kwamba uzembe ni wa dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo aina ya Hiace.
Julius Daniel, tulikuwa tumetokea Olorieni, kwamba tulivyotoka mida kama saa 12 na dakika 35 tukafika hapo maeneo ya Kibo Palace. Gari ilikuwa iko na spidi, kwamba ile harakati ya kukwepa ile gari ya mbele yake asigonge, aka overtake hivi akakutana na Coaster, ndo chanzo cha ajali ilikuwa hapo. Nilikuwa niko kwenye Hiace ambayo inatokea Olorieni. Nilikuwa kwenye hiyo Hiace, tulikuwa tunakuja mjini. Sasa tulipofika hapo maeneo ya Kibo Palace, ikaja tuko kwenye spidi, gari ya mbele yake ilikuwa imesimama ghafla. Imesimama ghafla, sasa yeye hakuweza kusimama haraka. Kwa sasa ile sasa kusimama yeye aka overtake hivi kutanua, akakutana na Coaster ambayo imetokea mjini Clock Tower, alafu kuja Kijenge ndo ikagongana uso kwa uso. Wawe makini tu na wasiwe na spidi kwenye na wanavyotembea na magari. Madereva rahisi sana utakuta anachomekea hata mbele yako hata kama unatembea kwa miguu. Yaani kutoka hapa mpaka hapa ni nyuzi.
Naitwa Dina Rafael. Nilikuwa nimetoka nyumbani naenda kupanda gari niende shule. Nimepanda hiyo gari nikakaa siti ya nyuma. Sasa huyo dereva alikuwa anaendesha gari kwa spidi, mara tukashangaa kioo cha mbele kimepasuka, gari zimegongana. Watu walikuwa wanatoka wakawa wamenipamia, mimi nilikuwa nimekaa nyuma, wakawa wamenisukuma mimi nikawa wa mwisho kutoka. Hapa chini kwenye kifua.
Naitwa Violet. Nilikuwa naenda sokoni. Nilikuwa naenda na huyu mtoto nimpeleke shuleni. Tukafika hapo Hiace ika overtake, kagongana na Coaster uso kwa uso. Kujua hata kimeendelea nini, maana mimi nilikuwa hata sijielewi tena. Mimi niliumia mkono tu na mguu kidogo. Chanzo ni Hiace. Alikuwa na overtake driver. Mtoto wangu anaendelea vizuri, ameumia tu upande wa mdomo, amepasuka kidogo na mkono ameumia kidogo.
Bwana, mimi naitwa Uzia Mwaitumile, lakini kilichotokea kwa kweli ni Hiace ambaye ametoka Mwanama, nafikiri walikuwa wameongozana na Superroof Hiace nyingine. Kwa baada ya kusimama ghafla mbele yake, kwa sababu huyu Hiace wa nyuma alikuwa na spidi sana, alichofanya ni kujaribu kutanua, lakini bila kuwa makini. Alitanua upande wa kulia, na baada ya kutanua upande wa kulia kulikuwa kuna Coaster, na kwa sababu Coaster alikuwa kwa mwendo wa kawaida, lakini sasa hangeweza kusovu hilo jambo mara moja, ama hangeweza kumkwepa kwa sababu upande wake mwingine wa kushoto kulikuwa kuna pikipiki ambayo ilikuwa inaingia ICC, ilikuwa inakaribia hilo geti la ICC. Kwa hiyo akaona kwa sababu jamaa alikuwa na abiria kuliko amuue, na pale mbele yake kuna kalavati na huyu wa Hiace alishakula hafu yake ya pili kule, yani ya barabara, akaona ni bora amgonge. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho, na baada ya kutokea hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna moshi mwingi kwenye gari na nini, Konda alifanikiwa kuzima gari, na baada ya kuzima gari tulichofanya ni kuanza kuvunja ule mlango ili watu watoke. Tukawatoa watu, hakuna aliyekufa. Hicho ndicho nilichoshuhudia, hakuna aliyekufa, na dereva akawa ametoka pia salama, na watu wengine wakapelekwa, wale walikuwa wamejeruhiwa, watoto kama wengine walikuwa wanatoka damu puani, mdomoni, wamepelekwa pale Mount Meru na wengine wamepelekwa ICC. Angalau hicho ndio kwa ufupi nilishuhudia. Watu kwa ujumla walikuwa ni wengi, kwa sababu kuna watu walikuwa wamesimama pia. Kwa hiyo gari ilikuwa imejaa sana tu. Kwa hiyo siwezi kukadiria ni watu wangapi, labda ni zaidi ya 20, kwa sababu kuna watoto pia walikuwa wamesimamishwa, wale wa shule, wale watoto wadogo. Iko kwa mwendo kasi wa dereva wa Hiace alikuwa anaendesha hii Hii gari ndogo hii ya haisi hii kipanya tunaita. Kwa kutokana na kasi aliyokuwa nayo hangeweza kushika breki. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kutanua upande wa kulia, na hiyo ingekuwa na madhara hata kwake mwenyewe, huenda angekufa, lakini nimeshangaa kwamba yeye amepona. Uwezekano upo, lakini nimeona kama yuko maeneo haya haya, maana nilimuona muda fulani. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba na yeye amepona na hakuna ambaye amekufa. Huu mtaa unaitwa Kibo Palace ama maarufu kama ICC.
Mimi naitwa Julius Daudi, nasema tu kwamba barabara hii ni nyembamba na haifai kuovertake. Sasa serikali manispaa wangeangalia hili jambo kwa sababu ajali zinatokea sana nyingi hapa. Kwanza hapa hamna hata kivuko cha kuvuka hapa, zile zebra za kuvukia watu. Kwa hiyo hawa madereva haisi wanavyokuwa wanaendesha magari hapa wanakuwa wanatanua bila kuchukua tahadhari, na barabara yetu ni nyembamba. Kwa hiyo naomba serikali iangalie jambo hili, wakatanue hii barabara ikapate kuwa pana, iweze kuwa hata waongeze upana wa barabara ili kwamba haya magari yaweze kupishana vizuri, kwa sababu magari makubwa hapa mawili hayawezi kupishana. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa na shauri.
Kwa jina mimi naitwa Rafael Nanga. Mimi nimetokea Kijenge. Kwenye majira saa 1 na dakika kama 10 nimepigiwa simu kwamba mtoto wangu ameumia kwenye accident iliyotokea hapa. Na baada ya kupigiwa hiyo simu nikaja mpaka hapa hospitalini, nimemkuta mwanangu ameumia kifua, mkono, miguu. Bado sikuchunguza, nilimkimbilia mtoto kwanza. Na baada ya kumkimbilia mtoto nilikuwa na mwenyekiti wetu wa kitongoji, na amekuja pale amepiga picha hiyo gari, amehifadhi.
Bado hatujapata taarifa za vifo ambavyo vimeripotiwa kutokana na ajali hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia ili kuweza kupata undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.